And women of God, in the kingdom of God, there is this power we call the power of the Holy Ghost.
Waume na wamama wa Mungu, katika ufalme wa Mungu kuna hii nguvu ambayo tunaita nguvu ya Roho Mtakatifu.
It is the anointing of the Holy Spirit that will help you to stand.
Ni mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo itakusaidia usimame.
It is the anointing that will make you bring a difference in your life.
Ni mafuta ambayo itakufanya ulete mabadiliko maishani mwako.
Without the anointing, prayer becomes a mountain.
Bila mafuta maombi inafanyika mlima.
Without the anointing, prayer becomes a struggle.
Bila mafuta, mafuta inafanya maombi inafanyika kung'ang'ana.
Without the anointing, you cannot become what the Lord wants you to become.
Bila mafuta hawezi fanyika kila ambacho Bwana anataka ufanyike.
All of us, we need anointing.
Sote tunahitaji mafuta.
You are entitled to receive the anointing.
Wewe umewekwa kupata mafuta.
The anointing is the power of the Holy Spirit.
Mafuta ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Praise God. Hallelujah. Hallelujah. I'm so happy. Thank you, Papa. I'm very happy. Called Peter Amaluo Chita Ojala. I was born in 2001. Nikakuwa na shida ya masikio for 11 years. Nikifika class 8, I was using earrings aid. So nikifika side moja left, my left side sikuwa nasikia hata nikiturn, sikuwa naweza sikia hata mtu anaongea. I was surviving na right here. So ikifika 2020, I just went to sang in a certain church kule our place Bondo. Walikuwa na crusade, so tukaenda tukaimba, tukasaidiana. I got a certain pastor and I won't mention the church. Huyu mhubiri aliniambia, nilimpimia shida yangu, manake sitakangi kukalia shida zangu. Nikamwambia niko na shida ya masikio na nimetembea nikaenda hospital Tenwek Bomet, nikaenda Kijabe, tukatembea. Nikaambiwa the solution what can help me ni kufanya plastic surgery. Huu nikampimia pastor, akasema atanisaidia nifanyiwe plastic surgery. I don't have my eardrum. I was surviving in a plastic eardrum for my left ear. The pastor alinisaidia akatoa 450,000, nikaenda nikafanyiwa upasuaji in 2020 nikiwa form 3. Nikaenda kufanyiwa in a private wing for the surgery. Akanisaidia akatoa. So akishanisaidia nikaenda kumtembelea. Hakuwa anaishi within town, alikuwa anaishi in a place called Sweetel there in Bondo. So the first day I went, I told my mom, because my mom alikuwa bara, hakuwa anaweza fika Nairobi atie sahihi. Manake kama nilikuwa naenda kufanyiwa upasuaji lazima mtu aeke sahihi. Pastor aliweka sahihi. So hii wakati nilienda kutembelea pastor, nikaenda nikakaa na yeye usiku. So sikujua chochote. And I'm not afraid to say this.
Don't be afraid. Say it.
Sikuogopa chochote. Manake huko mbele ilipatikana kama bado nilikuwa naimba. Mungu alinipea ile talent ya kuimba, lakini sikuwa nimeokoka. Bado nilikuwa na hizi mambo za dunia. Nikatembelea pastor, pastor akaniambia before ni do form 4, nikiwa hiyo 2020 nikielekea sasa 2021 kufanya form 4. Pastor akaniambia nimekusaidia. Sasa what will you offer? Nikamwambia Mungu ndiye amejua anything atakupa. Mimi sina chochote la kukupa. Akaniambia I want to make you my wife. I want you to be my wife. And I'm not afraid.
Shy.
This ring I have haijai toka kwa mkono wangu.
Shy.
Ni pastor ndiye alinivalisha hii pete. Nimejaribu kuitoa ikakataa.
Kurabashika. Nipatie mafuta pale.
Nikasema hii pete itatoka, na aliniambia nikitoa hii pete Nitakufa. Na nilisema Mungu sitakufa. Nilipata salvation hapa tu wakati crusade.
Kwa crusade hapa.
So this ring shows that pastor married me. So ikafika time nikamwambia
You hear that? A pastor, wait, a pastor, are you hearing me?
it's so painful.
A pastor married him and put this ring. You see this ring? It's a pastor married him after supporting him for the health issue of the ear. Look at that. Uh-huh.
Even I have a mark here. This is a plastic eardrum. So pastor akanivalisha hii pete. Nilikuwa nimeogopa kuambia wazazi wangu manake niko na mamangu.
Chai.
So nikasema what can I do? Nilikuwa nimeketi kwa kiti before nifanyie chochote. Nikaandika nyimbo inasema kama sio wewe Yesu. Akaniambia usijali. Alitoa 8,000. Nikaenda studio inaitwa Luanda Maseno kule Bunyoro. Nikatoa song inasema kama sio wewe Yesu ningekuwa wapi? Waliodhani nitashindwa wao walishindwa. So pastor akanisaidia nikaenda kutoa. So nilikuwa naogopa, akaniambia don't say anything because I'm supporting you. Nikasema what can I do, God? What can I do? Pastor ilifika, pastor alilala na mimi, akalala na mimi. Sasa venye alilala na mimi nikasema this thing is so hurting. Nikasema nichukue tu kamba nijinyonge ili nipate maisha ingine.
Hey. Chai.
So ilipata kama nimefanya form 4 2021, tukaachana na yeye, nikasema God, sitaki ku belong in a gayism. So nikafanya form 4 nikapata C minus. Ikapata nikaenda kujoin Meru National Polytechnic September. Nikafanya tourism, diploma in tourism management. Tena nikaacha shule ikifika March, sasa nilikuwa naenda kufanya mtihani ya KNEC. 12,250 sikuwa nimelipa ya KNEC. Nikasema what can I do? Sasa babangu mwenye alibaki, brother wa babangu, akakufa, akaaga mwezi wa 8 huu. Tukakaa na mateso, tukakaa na mateso. Sasa nikasema, nikampigia rafiki yangu mwingine huku Mombasa. Nimezoea na yeye, manake nasema don't trust a friend. So nikasema, nikampigia huyu rafiki yangu nikamwambia bro, napitia maisha magumu. Nataka nikuje nifanye nini? Ning'ang'anie, hata nikipata penye nitafanyia mtu kazi, anilipe, tuishi, Mungu atatulinda. Rafiki yangu aliniambia njoo. Nikakuja Mombasa. Mimi nilikuwa mgeni, hii ndio wakati wangu kuja Mombasa. Nikifika town akazima simu, nikadhani amezima simu, nikampigia akaongea tena. So nikaambiwa nikuje Likoni. Sikuwa najua Likoni ni wapi. Mimi nilijua feri unalipa pesa ndio ufanye nini upande. So kufika juzi juzi nikakaa na rafiki yangu nikaanza kuona challenges. Nilimpimia papa, but sikumpimia papa a lot. So nikakaa na huyu rafiki yangu, saa zingine anatoka anaenda analala Ukunda, saa zingine anatoka anaenda analala pali pengine. So sikuwa nataka kumpimia. I had a pastor akanintroduce in a gay zoo. So I was afraid. I was so afraid. Even I have a t-shirt ya Rainbow Family. The pastor alinunulia hiyo, it cost 1,000 t-shirt. I had a chain hii kidogo ya kuweka kwa mkono. Nikachukua nikaingiza kwa choo. Nikasema hii nguo ndio sasa itakuwa like evident. So huyu rafiki yangu juzi hapa, it was on Thursday. Saa zingine nilikuwa nakuja church nikikaa nalialia saa zingine. Nikasema hadi nilikuwa nimefikiria, nikasema kwa mind yangu nijiue, imefika mwisho. So huyu rafiki yangu Thursday akatoroka, akatoa vitu za nyumba, akatoa kila kitu, ikabaki bagi yake. So hii bagi yake mimi nikabaki hapo. Hiyo Thursday nikalala kwa floor, nikajifunika na towel yangu. Nikajifunika na towel yangu, yeye akaondoka. Nikamuuliza, bro, where are you going to? Akaniambia, don't worry, I'll come back on Friday, nitakuja kukuchukua. Friday akija akanichukua akanipeleka Puma. Puma akinipeleka, kumbe my friend also was a gay. So nikitoka tukaenda, before nifike hii junction ya Mzungu Tile, My heart ilikuwa ina questioning. Hapa pali penye naenda si pali pazuri. Akaniambia, nilibaki nyuma, akaniambia, bro, mbona uko na changamoto? Ama unadhani huku penye tunaenda kuna kitu mbaya? Nikamwambia no, no, no. I was just praying. Let's just go. Tukaenda. Tukifika hiyo Friday akatoka. Hiyo Friday ya nililala hapo kwa hiyo nyumba njaa. Nilikuwa na chupa ingine nikakuja, my brother can testify, Kalisto. Nilikuwa na chupa ingine nilikuwa najimwagilia maji nikikunywa. Hiyo Friday nikakaa Saturday. So Friday akatoka, tukalala usiku. The guy alinipeleka kwake, pia alikuwa anataka kulala na mimi. Nilikuwa nimelala na longi ya brown, then hapa ni kama ni tracks. So akatoa longi, ilipata kama nilikuwa nimefunga kamba kama hii. Nikafunga, akang'ang'ania akatoa, nikabaki uchi. Nikasema, na nilikuwa nalia, nikasema Mungu, hii tendo halitafanyika tena. Nikafungua light nikamwambia bro, yeah, I had a guy introducing me to this, but I'm born again in Jesus' name.
Amen.
I'm born again. Ule akiwa akirudi hiyo Saturday asubuhi, nikampimia, nikamwambia bro, yeah, nilikuwa introduced kwa gay, lakini I'm born again. Your friend is a gay, you also you are a gay. I'm born again in Jesus' name. Akaniambia you can pack your things and go. Wakaondoka wakaniachia key. Nikaomba kwa nyumba, nilikuwa na watch kipindi yetu ya Kijaluo hii ya Injili, ilikuwa ya watu wa SDA wanaimba. So nikasema Mungu, hakuna penye naweza enda, nitaenda kule kule Kingdom Champion Ministry. Nilikuja jioni kitu saa 8, nikakaa pale na suitcase yangu. Nilikuwa najiuliza kwa moyo, what can I do? But Kenya ilikuja kwa mind yangu ni nikasema naenda church, siendi pali pengine, naenda church, hakuna penye naenda. So kufika hapa niliacha nikiwaandikia barua, manake walitoka. So hakuna venye tulikuwa tunaweza communicate, manake nilikuwa nikienda kutafuta kazi huko Fayaz, nilinyang'anywa simu, nikasukumwa hapa kwa magoti yangu, kuna venye niko na alama, nikasukumwa nikagongwa chini, nilikuwa na miwani ya macho, nikanyang'anywa miwani, nikanyang'anywa simu, nikanyang'anywa photocopy details. Nikasema Mungu, hizi vitu sikununua kwa jasho langu, nilipewa na ule pastor, everything I had. Nilikuwa na smartphone, pastor ndiye alinunulia simu. Nikasema Mungu alikuwa anafanya hivi, manake anataka nifanye nini? Nikule jasho langu. Nikasema basi, nikakuja hapa nikampimia Kalisto. I was not going straight forward to the point because I was afraid. I was like, nikimwambia huyu brother yangu something like this. Nikasema Sunday I'll come to church and I explain it. The same I met my brother because tukimaliza praise and worship team here, hakuna penye nilikuwa naweza enda, nikachukua suitcase yangu nikaeka hapa ndani. Nikampimia rafiki yangu. Sikumwambia the straight to the point because nikamwambia, nilikuwa najua nikimwambia maybe something it can feel bad too. Nikasema God, nothing I can do in my life. And I'm so happy I'm not gay right now. I'm a son of God. And mi naomba kama pastor anaweza kanikatilia hii pete iondoke kwa mkono wangu.
Saiti tunatoa hiyo.
I'm so happy. And I'm so great. Kuna song napenda inaimbwa kwa Kijaluo, inaenda hivi. Kang'iyo batha yoyo taneno ng'uono, kang'iyo chien kumae taneno ng'uono, kang'iyo mbele kumachomo taneno ng'uono, e aneno ng'uono, e aneno ng'uono, e aneno ng'uono, e aneno ng'uono uma. I'm so happy, Papa.
Hebu kwanza sema kwa Kiswahili sasa hiyo wimbo tafsiri yake ni.
Nikiangalia upande huu naona ng'uono ni kama grace of God. Yeah. Nikiangalia mbele naona neema wa Mungu, if I'm not wrong. Nikitazama kule nyuma neema wa Mungu, huku na huku neema.
Sasa wewe ulilala wapi sasa?
Nililala kwa my brother Patrick. Yeah.
Patrick, ampe Yesu makofi jamaa.
Patrick kamchukua kalala kwake. Chai. Look at somebody and tell somebody now, wow. Hey, this is very, very terrible. Hey, pastor, introduce you. Sasa wacha tutoe hii ring. Mwangalie mtu mwambie tutoe hii ring. Yaani hii ring anasema amejaribu kutoa imekataa. Aliambiwa akitoa kutakuwa na nini?
Nitakufa. Aliniambia nikitoa hii nitakufa. Niling'ang'ania jana nikienda Kalisto, my brother, Kalisto alinisaidia 100 katika kwenda kukula lunch. Nilikuwa najaribu kung'ang'ania kuitoa haitoki.
Aha.
Nikavuta na meno haitoki. Nikasema I'll testify.
Na aliweka tu.
Alieka tu. Alikuwa amechukua mafuta akaingiza, akanibeba mkono hivi kwa nyumba.
Sasa. Aha.
So akaniambia I want to marry you. Nikajiuliza kwa roho, how and I'm a man and you are a man.
Chai! You want to marry him. Look at these people. Deep in that finger here. Yaani akiitoa atakufa. Unasikia? Sasa wacha niitoe. Si ndio? Jared, si niitoe? Si niitoe? Pastor alisema ikitolewa atakufa. Sasa mnataka kufe? Hata kufa, si ndio? Eh? Kuja. Aha.
Sorry, Dad, but there's something I want to talk about this.
Yeah.
That man that we're calling a pastor, to put this in this hand of this guy, it means this man possesses spirit of the That's what used to happen that time.
Yeah. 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 Uh-huh.
So the power of that man comes from this guy.
Yes. Mm-hmm.
You understand?
Yes. Yes. The power of that man.
So yeah, so the destiny of this guy is it has been taken to that guy.
Mm. Yes.
So as to move this thing, I pray that you pray the woman that is upon him die.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Then he will be free from that thing.
Aya, nyosha mikono kwake. Aha, wewe kuja. Wewe ndio utatoa hii. Unatumia mikono yako kutoa hii. Because wewe unajua. Si wewe unajua. Hata unaelewa. Unaona explanation. Yule pastor ile usucceed na kufaulu kwa vitu vyenye anafanya, anatumia destiny ya huyu. Ndio maana aliweka hii ring kwake. Sasa ile roho ya mwanamke iliyo ndani ya huyu ndio inatakana ikufe huyu anapotolewa hii ring, na yule pastor atapoteza uwezo, si ni kweli? Haya, sasa simama kwa miguu yako ili hii roho isikuingie. Tunapambana na hii. Patia kamera nafasi hii, kuja hapa. Haya, anza kuomba tunapotoa hiyo ring. In the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God, natangaza kuanzia leo chochote ambacho kimefanywa katika maisha ya huyu mzee, ya huyu kijana, kuzuia hii ring kutoka, ninashika mateka na ninaiondoa katika jina la Yesu. Tunamvua hii roho, hii roho ya kike ambayo iliwekwa ndani ya huyu kijana na katangaziwa mauti, kuanzia saa hii, die, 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 die. In the name of Jesus, spirit wife, come out. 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 Leave this body. Leave this body. Leave this body. Roho ya kifo, roho ya mwanamke, roho ya lesbian, roho ya homosexuality. Die. Die. Die.
Catch fire now. Catch fire now. Catch fire now. Fire of the Holy Ghost. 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 Spirit the woman. Fire of the Holy Ghost. Spirit the woman. Fire of the Holy Ghost. Come out. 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 Twist it, twist it. Yeah. Come out. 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 You spirit of woman. Come on, leave this body. Leave this body. Leave this body. Leave this body. In the name of Jesus. Leave this body. In the name of Jesus. Leave this body. In the name of Jesus. Ring ya my covenant. E covenant vunjika. E covenant vunjika. E agano vunjika. This covenant die. Die now. This covenant vunjika. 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 Katika jina la Yesu. Vunjika. Unaona roho vile imekamata? Unafikiria ni kawaida? Isi kawaida. Unaona amesema haifai kutoka. Baba, onekana ukiokoa, onekana ukikomboa. Every power die, die. Father, this young man is protected. We give the Lord glory. We give the Lord praise. This is this ring of the covenant. It has been broken. It's removed now. This young man is free. In the name of Jesus. Brother, you can stand up. How do you feel now? Give him mic. How do you feel inside?
I'm okay. I'm very fine.
You are very fine.
Yeah. But I can remember, Papa, this is a miracle. Because kama nilikuwa naenda kutafuta kazi huko Fayaz, bado mhubiri, I'm not afraid to call their name. Alikuwa anaitwa Wilson John. Kama alikuwa anaitwa Wilson John yeye pia.
Wilson John.
Wapefa, I'm not afraid.
Perfect.
Pefa Church. Sasa kama nilikuwa naenda kutafuta kazi, alafu ananipigia ananiuliza mbona nilimtoroka. So nikitoka huko Fayaz kitu saa 3 usiku ndio nanyongwa na nyang'anywa simu na ametoka kuniongelesha. Sasa Mungu ndiye alikuwa anataka zile vitu zake zenye alininunulia simu.
Yes! Hallelujah! Hallelujah!
Aliamua Akasema Kenya aliniambia ati mimi nataka kukuspoil. Akanunulia simu ya Samsung A33. Nikawanda in my
33 Samsung ni simu nzuri.
nikashangaa. Nikasema Mungu, kama ni Samsung ndio inataka kufanya maisha yangu ikue ya utumbavu, heri nifuate njia yako na nikule jasho langu.
Hey. Hakuna mwanaume mwingine kama Yesu.